Kwa wale wanaohusika, wakurugenzi watendaji na wakuu wa wilaya, swala zima la usimamizi wa ukusanyaji wa mapato, lakini taasisi zote najua zinakusanya mapato, kuna TRA, kuna na hizi nyingine, kuna TFS na kadhalika, TTCL. Swala zima la kuhakikisha kwa muda mfupi uliobaki kabla ya kumaliza mwaka wa fedha wa serikali, kila mtu akatafakari kwa haraka sana kuona ni namna gani anaweza akafanya katika muda mfupi uliobaki huu wa mwezi mmoja kuhakikisha lengo la ukusanyaji wa mapato linatimia kwa 100%. Kwa hiyo huu muda uliobaki ni muda mfupi, lakini ukiutumia vizuri taasisi yako inaweza ikafanikisha kukusanya mapato kwa 100%. Mkatumie huu muda vizuri, mikakati ya haraka, mikakati ambayo iko straight, mikakati ambayo sio ya kiunyanyasaji, lakini mikakati thabiti ambayo itakuhakikishia kwamba swala la ukusanyaji wa mapato linafanyika na kufikia 100%. Kwa upande pia wa wakurugenzi watendaji, kuna zile asilimia za kisheria ambazo zinapaswa kutolewa, 10% ya wanawake, vijana na wanaoishi na ulemavu, lakini 40% ya miradi ya maendeleo. Lakini kuna pia matakwa mengine ya fedha zinazorudi kwenye ngazi za vijiji, za utawala zile, kwa ajili ya kuwezesha ngazi za vijiji na kata kufanya kazi zao. Lakini pia kwa upande wa wilayani kuna fedha ambazo zinapaswa ziende kwenye ngazi za tarafa ili kuhakikisha nao wanatimiza majukumu yao ipasavyo. Kwa hiyo niwaelekeze kwamba ni muhimu na ni lazima swala hilo lifanyike. Hayo yote ni mambo ya kisheria, ni maagizo ya kisheria na ya kikanuni, na ni maagizo mengine ni maagizo ya viongozi, kwa hiyo lazima yatekelezeke. Na kwa maana hiyo, katika kipindi cha mwezi mmoja kilichobaki, sitapenda kusikia kwamba kuna halmashauri haijatoa 10% au 40% ya miradi kwa ukamilifu wake kwa 100%. Kwa hiyo muda huu uliobaki pia ni muda wa kwenda kujitathmini. Umeshachangia kwa kiasi gani kwenye miradi ya maendeleo? Umeshachangia kwa kiasi gani kwenye 10% ya uwezeshaji, na kuhakikisha kwamba hizo zinatolewa kikamilifu bila kuchelewa.